Kuna taarifa ambazo zinaenea katika mitandao ya kijamii. Mitandao mbalimbali ya boxing imekuwa ikizungumza juu ya taarifa hizo za bondia HassanMwakinyo pamoja na promotion ya ngumi ya PAF, ambapo taarifa inasema kwamba, nikinukuu mtandao ambao umeandika taarifa hiyo wa Boxing Hub, umeandika kwamba kesi dhidi ya HassanMwakinyo ambayo imefunguliwa na kampuni ya PAF Promotion inatarajiwa kutajwa kwa mara ya kwanza Novemba 13, 2023 mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama Kisutu AH Msumi, ikiwa na jumla madai 8 ya msingi. Kampuni hiyo imewasilisha madai hayo kupitia wito wa kesi iliyotolewa na mahakama, ambapo PAF imeiomba mahakama itamke kwamba bondia huyo amevunja mkataba wa kupigana. Madai ya pili, PAF imeiomba mahakama kumtaka Mwakinyo aombe radhi kwa kuichafua kutokana na kutoa taarifa za uongo kupitia vyombo vya habari alivyotumia kuichafua kampuni hiyo na wakurugenzi wake. Madai ya tatu, PAF imeiomba mahakama ilipwe fidia shilingi milioni 142.5 kutokana na hasara ya kukosa mapato iliyotegemea kupata kutokana na wadhamini. Madai ya nne, imeiomba mahakama kumtaka Mwakinyo arejeshe fedha dola za Marekani zaidi ya milioni 7 alizopewa kuelekea pambano hilo alilotakiwa kupigana. Madai ya tano, PAF imeiomba kurejeshewa shilingi milioni 8 yakiwa ni malipo ya kulipia ukumbi. Madai namba 6, PAF imeiomba kurejeshewa shilingi milioni 1,285,000 ikiwa ni gharama ya malazi ya mpinzani wa bondia huyo. Madai ya saba, PAF imeiomba kurejeshewa shilingi milioni 3,800,000 ambayo ni gharama ya tiketi za ndege ya mpinzani wake Mwakinyo pamoja na wasaidizi wake. Aidha, mbali na madai hayo, PAF kupitia wakili wake Henry Kauki wa kampuni ya wakili ya Shelpron Alternate ya jijini Dar es Salaam imeiomba mahakama kulipwa jumla ya shilingi milioni 150 ikiwa ni maradhi ya jumla waliopata baada ya bondia huyo kushindwa kupanda ulingoni tofauti na mkataba wake aliosaini. Itakumbukwa Septemba 29, 2023 Mwakinyo hakupanda ulingoni katika pambano lililoandaliwa na PAF kwa kile alichonukuliwa akisema ni waratibu wao kukiuka masharti. Sasa nini mtazamo wako kutokana na hiki ambacho kinaendelea kutapakaa katika mitandao ya kijamii kupitia taarifa hii? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Kwa hiyo tunawaomba mabondia nchi nzima waheshimu utaratibu ambao upo kwenye mkataba, wasikiuke mkataba. Lakini vile vile tunaomba mabondia ambao nao watakuwa au wataweza kufanya tabia kama hii aliyofanya HassanMwakinyo, basi kamisheni ya ngumi za kulipwa haitosita kumchukulia hatua mtu yoyote ambaye mwenye lengo au alikuwa ana dhamira kuweza kuichafua kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo baada ya kutoa adhabu hii, vile vile haki ya rufaa imetolewa kwa muda wa siku 7 kuanzia siku ya kupokelewa kwa uamuzi huo. Asante. Kama nilivyosema kwamba mchezo huu una taratibu zake na kanuni zake. Na nini maana kuwa na kanuni? Au nini maana kuwa na ni adhabu ambazo zimetengenezwa. Lengo la kutengenezwa maana yake ni kupelekea huu mchezo kuheshimika. Kwamba lengo kwamba yeye adhabu zetu zinaelekeza moja kwa moja kwamba bondia, kipo kifungu nimekitaja hapa ambacho ina maana kama angefanya kosa lingine ipo onyo ambao kwenye adhabu yetu zipo kwamba mtu akikosea labda akifanya kosa hili maana yake anapewa onyo. Na zipo adhabu ambazo mtu akifanya kosa hili maana yake anapewa moja kwa moja adhabu. Kwa hiyo hapa kifungu kinachozungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu nini? Mkataba. Ndio hilo kosa. Maana yake kutokuheshimu mkataba maana yake ni kutokupanda ulingoni na umesha saini mkataba. Na nimeeleza kwamba bondia hizi zipo sababu ambazo zinampelekea bondia kutokupanda ulingoni. Inawezekana labda bondia angeumia na kadhalika, maana yake hizo sasa ndio zingekuwa sababu ambazo yeye hajapanda ulingoni. Lakini akusema sababu hizo, maana yake tunatoa kitu ambacho kulingana na kosa alilofanya bondia. Yaani kweli sisi kama kamisheni tumetekeleza wajibu wetu Kwa hiyo kama wataendelea wao wenyewe, lakini sisi tumeplay sehemu yetu ambayo, sababu kama nilivyosema kwamba mchezo wa ngumi za kulipwa una taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo kama wataenda mahakamani huko, wataenda wapi, wao ni wao wenyewe. Lakini sisi kama kamisheni tumeshatimiza wajibu wetu wa kikanuni na wa kikatiba.
Swali la tatu.
Mimi swali langu ni moja la kifungu A na B. Swali langu la kwanza ni pande zote mbili zimekubali kwamba kulikuwa kuna makubaliano lakini sio ya kimaandishi. Hamuoni kwamba kuna haja ya kuzingatia na haya makubaliano ambayo yanakuwa kimaandishi, kwa sababu inaweza ikawa ndio mchezo wa mapromota, kwa maana kukubaliana na watu, kukubaliana na hawa mabondia masuala ambayo hayako nje ya kimaandishi, alafu inapokwenda kwenye scenario kama hizi wanakimbilia kwenye maandishi. Mmeshawaza hili kwa maana kuliweka sawa. Upande wa pili ni mmesema adhabu ni kuna 300,000 mpaka milioni na kufungiwa ni miezi 6 mpaka mwaka, kwa mujibu wa kosa alilolifanya Hassani. Kwa nini imekuwa mwaka, kwa maana adhabu ya juu kwenye pande zote mbili, kwa maana kwenye faini na kwenye kifungo, na isiwe kuangalia kwa kosa alilolifanya mkabalance hapa katikati?
Mchezo wa ngumi za kulipwa Tanzania una kanuni zake na taratibu zake. Hatupo kwa ajili ya kosa lifanyike tuna balance sehemu zote mbili. No. Sisi tunafata utaratibu ambao upo. Bondia anapokosea, na sio bondia tu, mtu yeyote. Kwa sababu sisi mchezo wa ngumi za kulipwa, washiriki wetu tuna mapromota, tunawasimamia mapromota, mabondia, sawa, mawakala wanaosafisha mabondia nje ya nchi, marefari, wote ni watu ambao wapo chini ya kamisheni ya ngumi za kulipwa Tanzania. Kwa hiyo tumetoa adhabu hiyo kwa sababu nafikiri mwishoni hapa nilizungumza tulipokuwa tumekaa kwenye kikao, zipo lugha ambazo HassanMwakinyo alizitumia kwa kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo ni moja ambayo nayo ni sababu ambayo inapelekea utovu wa nidhamu. Ule ni utovu wa nidhamu. Lakini moja kwa moja nimesema kwamba yeye kanuni inazungumza kwamba kutokuheshimu mkataba. Kutokuheshimu mkataba unasema au kifungu namba C, I mean C inasema au nini? Nini adhabu zote mbili kwa pamoja, au adhabu zote mbili kwa pamoja. Maana au adhabu zote mbili kwa pamoja ndio hiyo ambayo ya kwanza kumfungia mwaka mmoja na faini ya milioni 1 kutokana na adhabu na kosa alilofanya yeye kutokuheshimu nini mkataba.
Ofa ya swali moja tu. Pale.
Asante sana. Mimi naitwa Macha kutoka Uhuru FM. Swali langu kubwa kabisa ilikuwa kufahamu mipaka ya kufungiwa kwa HassanMwakinyo. Anafungiwa tu kupanda ulingoni, anafungiwa Tanzania nzima, ama anafungiwa pia kujihusisha kabisa na mchezo wa ngumi?
Kifungu kinaeleza kwamba amefungiwa mwaka mmoja, lakini vile vile ni kujihusisha na mchezo wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania.
Tanzania peke yake.
Kwa sababu yeye hajaheshimu mkataba. Maana yake sasa ni nchini Tanzania, lakini vile vile ukisema nchi Tanzania peke yake, ili Mwakinyo aende nje kupigana, sisi TPBRC ndo tunampa kibali. Maana hata nje ya nchi hataruhusiwa kupigana. Kama sisi tumemfungia bondia hapa, na ili bondia asafiri kwenda kupigana nje ya nchi, maana lazima tumpe kitu kinachoitwa clearance. Tunampaje mtu clearance ambayo umemfungia? Maana yake amefungiwa kupigana ndani na nje.
Mimi na
Tumemaliza mkutano wa waandishi.
ngoja labda na rufaa, issue ya rufaa. Umezungumzia issue ya rufaa hapo kwamba kuna mlango uko wazi wa kukata rufaa. Kama atakata rufaa, adhabu itapungua kwa maana ya kutoka milioni kwenda kwenye 500,000, ama kifungo kitashuka kwenye issue ya rufaa.
Sasa paka akate, asipokata rufaa paka akate, akishakata rufaa itakaa kamati nayo itaangalia. Kwa hiyo paka akate rufaa hiyo.